Ndugu mgeni rasmi, tume yetu inatambua sana mchango mkubwa wa wadau wa biashara katika kuleta maendeleo nchini, ikiwemo kutoa ajira, kuzalisha bidhaa za matumizi ya kawaida ya binadamu ikiwemo chakula, madawa, usafirishaji, kutoa huduma za kijamii ikiwemo maji safi na salama, ujenzi wa barabara na miundombinu mingine. Vile vile kuzalisha bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ambayo huingizia taifa fedha za kigeni. Lakini vile vile wadau hawa wa biashara wanatekeleza jukumu lao la kulipa kodi stahiki kwa serikali ambazo zinasaidia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, sisi sote ni mashahidi wa jitihada kubwa inayofanywa na serikali zetu zote mbili, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar katika kuimarisha shughuli za biashara nchini, ikiwemo kuvutia shughuli za uwekezaji na kuweka mazingira mazuri kwa shughuli hizi kufanyika. Tunatambua jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan za kufungua milango ya uwekezaji na nchini kwa kuweka sera na sheria ambazo ni rafiki katika shughuli za uwekezaji, na hili pia ni kwa upande wa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar, ambaye naye amekuwa akifanya jitihada hizo hizo za kuhakikisha kwamba Zanzibar masuala ya biashara yanachukua nafasi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu mwaka 2018 iliandaa mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini ili kuvutia uwekezaji na shughuli za biashara, yani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Na mwaka 2020 serikali ya Mapinduzi Zanzibar vile vile iliandaa sera ya uchumi wa bluu, yani Zanzibar Blue Economy Policy ya mwaka 2020. Ndugu washiriki, pamoja na jitihada za serikali zetu kuimarisha shughuli za biashara na uwezeshaji hapa nchini, lakini bado kuna changamoto za uvunjifu wa haki za binadamu zinazotokea kutokana na shughuli hizo. Changamoto hizo ni pamoja na uharibifu wa mazingira, kuvunjwa kwa haki na viwango vya kazi, yani labor rights and standards, fidia za ardhi, uharibifu wa mali za wananchi, kutozingatiwa kwa masuala ya jinsia katika biashara na uwekezaji, wananchi kutokushirikishwa katika uanzishwaji wa miradi ya uwekezaji na haswa utoaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji, uhamishaji wa wananchi kutoka maeneo ya uwekezaji wakati mwingine bila ya ushirikishwaji wa kutosha. Kwa changamoto hizi nafikiri ni chachu vile vile ya kuweza kusababisha pengine wadau kuweza kukaa na kuona ushirikiano au mahusiano kati ya biashara na masuala ya haki za binadamu.
Ni jambo la kujivunia, ndugu wadau na washiriki wa mkutano huu, kuwa kutokana na uzingatiaji huo wa katiba na sheria pamoja na kanuni hizo za Paris, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeendelea tangu kuanzishwa kwake hadi leo kupewa hadhi ya daraja A. Tuwapongeze sana tume. Hauwezi kupata daraja A, wote tunafahamu A ina maana ni extra commitment na working hard. A haiji tu ukiwa umelala, hata kama ni intelligent, kama ni genius, utapata A ukiwa na commitment, sababu hiyo ndo max ya juu sana. Kwa hiyo tume tuendelee kuwapa ushirikiano, na daraja A limepatikana kutoka na mtandao wa taasisi za kitaifa za haki za binadamu ulimwenguni, yani Global Alliance of National Human Rights Institutions. Kwa hiyo tunawapongeza sana kama wizara, kama nchi, we are proud of you. Hongereni sana, msonge mbele, Na kwa ushirikiano huo, kwa sababu yote hiyo inapatikana kutokana na ushirikiano wa karibu wote, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Jaji Mwaimu, lakini pia makamishna wetu tunawapongeza sana kwa commitment, yes, na management ya tume, lakini pande zote mbili za muungano mko committed kufanya na kutekeleza wajibu wenu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ndugu washiriki, kikao hiki ni moja kati ya hatua zinazochukuliwa na serikali kupitia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kushirikisha wadau mbalimbali katika mchakato wa kuandaa mpango wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara katika shughuli za biashara na uwekezaji. Sote ni mashahidi kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya jitihada kubwa kuvutia wawekezaji na shughuli za biashara ili uchumi wa nchi yetu unaendelea kukua kwa kasi kutokana na shughuli za biashara na uwekezaji, hususan sekta ya uzalishaji, miundombinu, nishati, mawasiliano ya kidijitali, utalii, uziduaji extractive, usafirishaji na kadhalika. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa kubwa tunamuona kabisa ambapo analibeba taifa na kufanya jitihada. Sisi wote hatuna budi kumuunga mkono kwa kufanya kazi kwa bidii na commitment kubwa sana katika sekta zetu, wote tunajenga uchumi wa taifa letu na